Naamu, hali gani ndugu msikilizaji, karibu usonge nami katika mwendelezo wa sehemu ya 6 ya simulizi Utamu wa Jirani. Hii ni Simulizi TZ, langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu. Na hapa ndipo tulipoishia. Kuanzia sasa hapa ni kwako, hakika nimelizia kabisa, maana sio kwa utamu huu unaonipatia. Hakika wewe kwako nimefika. Ndipo nikasikia mtu akiwa anagonga tena kwa nguvu sana, kana kwamba ni ugomvi. Nikatoka nikiwa nimevaa taulo na juu nimevaa vesti, na nilipofungua nikamkuta Tatu. Humu ndani mpo? Tupo karibu. Una shida gani? Shida yangu ni wewe. Samahani, naomba msaada wako. Kuna mdudu ameingia chumbani kwangu, kwa hivyo tafadhali sana naomba unisaidie. Basi sawa, ngoja nivae bukta. Hapana, twende haraka tafadhali, anaweza akajificha. Nikashindwa kulala. Ilikuwa kama majira ya saa 2:30 usiku, ndipo nikatoka na kwenda kumsaidia kumtolea huyo mdudu aliyekuwa ameingia ndani mwake. Nilipofika ndani nikakuta kitanda kimetandikwa vizuri kabisa, na katikati ya kitanda kile kilikuwa na kao ile ya kufunikia vyakula ya kiasili iliyoandikwa karibu kipenzi, utamu wako upo kitandani. Ndipo nilishtuka, kwani lilikuwa jambo lisilo la kawaida kwangu na kilikuwa kitu kisicho cha kawaida machoni mwangu. Ndipo akainama na kuchungulia akiwa kama anataka kunionyesha yule mdudu. Akiwa anahangaika, ndipo machoni mwangu nikaona shanga zikishuka. Alikuwa amevalia kanga ambayo ilionekana kama kanga moja, kisha akawa anajivuta kama alitaka kutoka uvunguni. Ndipo nikamwona amekwama, hivyo akawa anajitingisha tingisha, lile sambwanda lake likawa linacheza. Aisee, majaribu juu ya majaribu tena yaliyopitiliza. Akili yote ikamsahau Feti. Mawazo yangu yakaja kwa Tatu. Nikawa najisemea, huyu ananijaribu au vipi? Basi mtalimbo wangu uliokuwa kwenye taulo nikaona umesimama ukidai chakula chake. Ndipo nikawa nimechuchumaa kwa ajili ya kutaka kumtoa Feti kule chini alipokwama. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kumvuta, huku nikiwa nimeinama na kukaribia alipo yeye na kiuno chake tena kwa mikono miwili, ndipo mtalimbo ulizidi kuimarika na kugusa kwenye sambwanda la Tatu, tena likiwa kama lina hema. Nikiwa nimeshika kiuno chake nikafanikiwa kumvuta na kumtoa. Ndipo kwa bahati mbaya, wakati namvuta nikaona shanga moja nimekata na kanga yake ikawa imedondoka. Cha ajabu, alikuwa amevaa kanga moja na ndani alikuwa amevaa chupi nyembamba aina ya bikini, na mimi katika kumvuta nikajikuta nimedondokea kwenye kochi, yani lile kochi lake lililokuwa pembeni, na ndipo taulo langu likiwa kwa chini na Tatu akaja kwa juu yangu, kisha tukaonana hana kwa hana, yani uso kwa uso, mimi nikiwa chini tena uchi. Basi hapo ndipo nikagundua kuwa Tatu alikuwa amefanya kwa makusudi. Ndipo akanilaza kwenye lile sofa, nami nilikuwa sina yana, kwani kila nilipokuwa nikimtazama Tatu, hapana, Alijua kubarikiwa. Tena ipsi watoto wa 2000 wanaita bunduki. Yaani nilijisemea tu katika hili liwalo na liwe, sijaoa mimi. Nikamsahau kabisa Feti. Akili yangu ilikuwa kwenye bunduki za Tatu. Kisha nikamwona Tatu akiwa amepiga magoti, akiwa na lengo la kutaka kubugia koni ya Bakhresa. Lakini kabla hajaendelea, ndipo akachukua kitu kama kimiminika na kukipaka. Nilisikia harufu ya asali mbichi, ndipo nikajua kuwa amenipaka asali. Tatu alikuwa mtundu mno, tena sana, yani zaidi ya sana. Nilikuwa sijawahi kuandaliwa kama vile, kwani kabla hata sijalimega tunda lake nikajikuta tayari nimeshapizi, tena kwa mara ya kwanza, kwa utamu aliyokuwa akinipa wakati alipokuwa akifanya manjonjo yake ya kuitafuna barabara koni ya Bakhresa, kitu ambacho ilikuwa ni kwa mara ya kwanza toka kuzaliwa kwangu kuweza kupizi kabla ya kulila tunda la mti wa ahadi. Nilichanganyikiwa nikibaki kuvurugwa tena kwa utundu wa yule mtoto. Hakika nakiri, Tatu alikuwa kiboko katika kumung'unya. Alikuwa hatari tena, alikuwa anamung'unya kama ubuyu wa Zanzibar vile unavyomung'unywa, huku mtu akiusikilizia utamu wake mpaka macho kuyatoa. Hakika nilikamatika kwa Tatu mpaka nikasema, nilikuwa wapi mimi siku zote? Mambo matamu si ndio haya? Tena yapo huku. Hapo akili yangu yote ilihama kwa Feti, ndipo ikahamia kwa Tatu jirani yangu, mtoto wa Kimakonde alinifanya niamini kuwa unyago una maana yake. Maana nilipiga kelele kama kichaa, na mara baada ya kumaliza tukiwa pale kitandani nilishindwa kuvumilia kutokana na bilinge bilinge lile nililokuwa nimepewa na Tatu. Ndipo nikaanza kumwagika mtoto wa kiume kwa kumwambia, Tatu, unajua leo umenifanyia kitu ambacho sijawahi kukipata toka kuzaliwa kwangu. Utamu niliokuwa nauona umenifanya kitu ambacho nizidi kuchanganyikiwa. Yaani muda ule sijui nikueleze nini. Tatu, wewe una balaa. Ndipo Tatu akasema, usijali, hapa ndo umefika kwa mtoto wa Kichinga. Lakini mbona hata wewe uko vizuri, yani sio mvivu tena hata kidogo. Kila mtindo unaujulia, yani hata mimi nimeenjoy kuliko mwanaume yeyote. Hakika umenikosha kweli Tatu. Ya kweli, why not Roger? Ndipo nikamwambia, sasa sikia, mimi hapa kuanzia sasa mimi kwako nimefika, nitakuwa nakuja. Ndipo Tatu aliniuliza, na huyo mkeo? Alafu wewe Tatu, mi sina mke. Una mke? Na yule Feti? Yule alijichanganya tu mwenyewe, hivyo nikapita naye. Ila kwa nilichokipata hapa kwako Tatu, siwezi kuchomoka, maana umenifundisha. Hakika mapenzi matamu leo hakika nimeijua, maana kuna muda ulikuwa kama kungwi, ulikuwa kama kichaa pale ulipojifunga mikono, alafu mkono wangu unataka ni kama nikukabe. Aisee, ulinichanganya sana, lakini la hasha, nimeenjoy sana na raha niliyokuwa naipata. Hakika wewe mtoto mbona fundi, nasema kwako sibanduki. Huyo kungwi wako wa Kimakonde hakika kazi aliifanya na kweli nimeiona. Baada ya maongezi yale, akili yangu ikiwa haiwazi kabisa kama nipo kwenye chumba cha mtoto wa kike ambaye pia Anaweza kuwa na mtu wake. Ndipo niliposhtuka na kuanza kuweweseka baada ya kusikia mlango ukigongwa. Nani huyo? Eh? Nani huyo? Tatu naye alionekana kuvurugwa. Hapo ndio nikajua kuwa nimekwisha, kwani sikuelewa kama Tatu alikuwa akiishi peke yake ama vipi. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi hii iliyojaa visa na msisimko, simulizi inayokwenda kwa jina la Utamu wa Jirani. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwa heri muda na wakati mwingine. Usikose sehemu ya 7.